Sasa hizi ndugu zangu, karibuni katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili. Sasa leo nataka nikuendelee nikupe elimu au nataka nikupe faida katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, jamani, naombeni kwanza mwende mkasubscribe, naombeni mkalaiki, naombeni mkakomenti kwa katika mafundisho yetu au katika elimu yetu ya Dr. Mama Kavumo. Kwa wewe unapoendelea kumfuatilia Dr. Mama Kavumo, anakusaidia, anakuelimisha, anakufundisha. Lakini pia karibuni sana. Karibuni, tunapatikana Tanga, lakini pia napatikana Dar es Salaam, Mbezi Magufuli. Sasa leo nataka nikupe elimu namna gani unaweza kuzuia nyota yako isichukuliwe. Yaani namna gani unaweza kuzuia nyota yako isichukuliwe, au namna gani pia unaweza kusafisha nyota yako. Maana nyota inaweza kuchafuka au inaweza kufunga, lakini pia nyota yako inaweza kuchukuliwa. Sasa leo nataka nikupe elimu namna gani unaweza kuzuia nyota yako isichukuliwe, lakini pia namna gani unaweza kufungua na kusafisha nyota yako. Ukifanya hivyo, basi tambua mara kwa mara, japokuwa kwa wiki mara mbili au mara tatu, basi tambua utaweza kufungua nyota yako wewe mwenyewe, lakini pia utaweza kuzuia pia mtu ambaye anaiona nyota yako. Maana ukiwa na nyota kubwa yenye mafanikio au ukiwa una nyota ambayo umebarikiwa kuwa na nguvu ya kibiashara, tambua watu watatamani kutumia nyota yako au watatamani kukunyang'anya hicho ulichonacho ili waweze kukitumia wao. Sasa niko hapa kukupa njia namna ya kuweza kujifungua wewe mwenyewe. Kama nyota yako imefungwa, basi namna gani unaweza kujifungua, lakini pia na kuzuia nyota yako isitumike na watu wengine. Sasa njoo katika channel yetu ya Dr. Mama Kavumo, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment ili kuendelea kupata vipindi vizuri ambavyo vitaweza kukusaidia wewe, mtoto wako, rafiki yako, jirani yako pia au mtu unayempenda, ili asipite kwenye changamoto na mitihani ambayo itasababisha ashuke kiuchumi, afilisike biashara au achukiwe na waulimwengu. Sasa Dr. Mama Kavumo nataka nikupe elimu. Unapokuwa, japokuwa jitahidi mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Unachotakiwa kufanya, kwanza unatakiwa katika nyumba yako usikose chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni dawa kubwa sana. Usikose chumvi ya mawe, lakini pia jitahidi kwenye nyumba yako usikose karafuu na pia vile vile usikose kitunguu swaumu. Usikose chumvi ya mawe, usichokose karafuu, lakini pia usikose chumvi ya mawe. Ninapokuzungumzia hivyo, hivi ni vitu vidogo vidogo sana, lakini ni tiba dawa katika nafsi, ni tiba dawa ya kinyota, lakini pia hufungua mambo yako unapoona mambo yako yamefunguka. Na mara nyingi dawa hii hutumika kwa mtu ambaye anadhibiti nyota yake na nyota yake bado haijachukuliwa. Kama nyota yako unahitaji ishamili, nyota yako unahitaji ing'ae, ni lazima ujitahidi kuyafanya haya kila wiki mara moja. Jitahidi mara moja au mara mbili, lakini vizuri zaidi jitahidi ufanye kwa wiki mara mbili. Utachukua kitunguu swaumu, utachukua karafuu, utachukua pamoja na chumvi ya mawe. Lakini kitunguu saumu pia ni lazima uweze kuwa nacho. Lakini pia jitahidi kwenye nyumba yako upate maji ya bahari. Maji ya bahari ni dawa nzuri sana, lakini pia ni tiba nzuri sana. Jitahidi tafuta maji ya bahari. Ukikosa maji ya bahari, basi jitahidi sana upate maji ya mvua. Upate maji ya mvua ambayo hayajatiwatiwa mikono. Kama utakosa maji ya bahari, basi jitahidi upate maji ya mvua. Lakini kama utakosa kabisa, basi utakwenda kununua maji ambayo ni safi kabisa. Upate maji safi kabisa, ambapo maji yale utachukua karafuu, utachukua kitunguu swaumu, utachukua na chumvi ya mawe. Na baada ya kuyafanya hayo, utachukua pamoja na udi au ubani.
Utakapofanya hivyo utatia nia, tutasema utatia manuizi, kunuia kwamba mimi fulani bini fulani nafungua riziki zangu, nafungua nyota yangu, naondoa husda, naondoa vifungo, naondoa uadui, naondoa uchawi. Mtu yoyote anayeniangalia kwa ubaya, mtu yoyote anayenunuia ubaya, mtu yoyote anayenikusudia biashara yangu ishuke au mimi nyota yangu iweze kushuka au niweze kuharibikiwa, basi kuanzia leo naenda kufungua, naenda kuondoa nuksi, naenda kuondoa mikosi, naenda kuondoa vifungo, naenda kuondoa kisiri mbaya katika mwili wangu. Iwe nimefungwa usiku au mchana, leo nakwenda kufungua. Basi utakapotia nia ya dhati kupitia vitu hivyo, lakini ukimaliza hapo, ile chumvi ya mawe pamoja na vile vitu vyote nilivyokuelekeza utaweka kwenye chungu pamoja na yale maji. Baada ya hapo utachukua ubani, utakuwa na nani chako kile cha kuchomea ubani, utachoma ubani. Utachukua ile chungu ambayo umeweka au sufuria ambapo umeweka vile vitu vyote na kukunuia, utaweka juu kipindi moshi ule ubani ukipiga na ukitia manuizi. Ukifanya hivyo moja kwa moja utaweza kuchanganya katika ndoo yako ya kuoga, kisha utakoga. Na kama utapendelea kukoga, kama utakoga basi utaoga asubuhi na majira ya jioni. Kwa hiyo utakapokoga utajikuta mwili wako umekuwa mwepesi, utajikuta kama ni mfanyabiashara basi ni watu ambao mambo yako yanafunguka, unazungumza na watu vizuri, utajikuta watu wanakupenda sana, utajikuta watu wanakukubali sana, lakini pia utakuta nyota yako inashamiri. Tunaposema nyota inashamiri, ina maana kama ni vile katika bustani ya maua unapoinyweshea basi na kuiwekea mbolea, basi utakuta maua yanapendeza zaidi. Na ndio maana hata nyota ukijitahidi kufanya hivyo kila siku au kila baada, fanya hivyo kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kama utafanya hivyo basi utaona nyota yako itakaa vizuri, lakini pia ni ngumu sana mtu kuja kukuchukulia nyota yako, kwa sababu tunapozungumzia karafuu, karafuu ina mambo mengi sana. Lakini pia tunapozungumzia chumvi ya mawe, chumvi ya mawe imebeba nguvu kubwa sana. Lakini pia ninapokuambia upate maji ya bahari au maji ya mvua, yamebeba baraka nyingi sana. Lakini pia vitu hivyo vyote nilivyokuambia ni dawa na ni tiba kubwa. Ukijitahidi kufanya hivyo utakuja kunishukuru. Pendelea kufanya hivyo, pendelea kufuatilia chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili, na wewe mwenyewe naweza kukuelekeza dawa ambayo inaweza kukusaidia pasipokuwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment katika chaneli yetu. Jamani, naombeni msubscribe, naombeni mcomment kuhakikisha chaneli yetu inaendelea kuwa kubwa na kuwafikia watu wengi kabisa. Karibuni, asanteni sana.